So tazamia kwa shetani na jeshi lake lote litashindwa. Tunaona katika Biblia Petro alikamatwa na mfalme Herode akitarajiwa kwenda kunyongwa na kuchinjwa. Lakini kanisa lilipomwomba Mungu, lile jambo baya alikumpata, akatoka gerezani akiwa mzima kabisa na watu wakashangaa. Na hapa wakati watu wanatarajia kwamba utapata mabaya, lakini ndio uponyaji wako umeanza kuanzia kansa hapo kwenye mguu kwenda juu. Ukitoka hapa ni jumla, hutasikia tena maumivu ya aina yoyote. Utarudi kwa kazi kama kawaida, utaendelea kupata mshahara wako. Ni kipindi kidogo tu. Biblia inasema tunateswa kipindi kidogo, lakini baada ya hapo tunatendewa mema. Amina. Kwa hiyo nitakuombea hapa, amini tu. Baada ya maombi, madaktari wacha waendelee kufanya kazi yao, lakini I'm sure kwamba ukitoka hapa hutakuwa vile ulivyo. Na ndio maana mchungaji aliponiambia hapa nikasema tutaenda tu, hamna tatizo lolote, tutafika kufanya maombi. Basi tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi Angelica. Asante hata kwa haya anayoyapitia kwa sasa kwa kitambo. Tunalibariki jina lako na kuliinua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu, tunakusihi tena. Umesema mtu wa kwenu hawezi awaite wazee wa kanisa wamwombee. Mungu utamuinua hata akiwa amekosea. Uwezo wako na mkono wako ulio hodari, tunakuita tena saa hii na wakati huu, muinue mama huyu Angelica. Mguu wako uliovunjika ugange, wewe ni daktari wa madaktari, hakuna jambo linalokushinda. Pale ambapo wanadamu wanaona ni gumu, kwako ni jepesi. Weka uponyaji wa ajabu kuanzia mfupa wake, kansa yote yame, isionekane tena katikati yake.
Amen.
Uchawi aliowekewa na wale wanaomtafuta, magonjwa, maradhi, magonjwa yote ya Kimisri, laana za mabibi na mababu.
Mm.
Ikiwa kuna mtu ametamka maneno huko zamani juu yake, ama laana zozote zilizokutamkwa na mababu, Bwana tunabatilisha maneno hayo, badala yake tunatamka maneno ya ushindi, maneno ya uzima, maneno ya afya katika jina la Yesu.
Amen.
Bila maji wala mafuta, mama huyu na mganga atapona upesi iwezekanavyo. Maumivu, mateso yote yatakauka kabisa katika jina la Yesu. Naomba juu ya familia yake na watoto wake, kila anayemhusu, baraka zipite kutoka kwake ziende kwa watoto wake.
Amen.
Kama ulivyomuita katika imani, akiwa na imani nzuri ya kwenda mbinguni, mtakase, msamehe pale ambapo amewaza vibaya, mpe rehema nyingine tena, mpe moyo wa ushujaa na imani. Lakini pia watoto wake wanaomhusu katika damu wavute waje kwake, hata wakiwa wasikii kwa sasa, lakini tunaamini iko siku watasikia.
Yes.
Baraka za Bwana zipite kwa Angelica, ukamuinue tena, umrudishe kazini. Yale aliyopoteza kwa kulala arudishiwe mara saba.
Mm.
Tunaamini Yesu umefanya kwa maombi haya tu, wewe ni daktari wa kwanza juu ya mama huyu katika jina la Yesu.
Amen.
Asante kwa sababu kutazamia kwa taifa la Wayahudi wameshindwa kabisa lote, maana Mungu atamfanya kuwa mzima sawa sawa na imani yake. Nimeomba, amen.
Amen. Asante, nashukuru.
Amen. Ubarikiwe sana.
Mungu akubariki.
Haleluya.
Mungu awabariki wote.
Amen. Sasa tu endelea tu mpaka watakapokuambia unyanyue mguu kufanyisha mazoezi, endelea kufanya tu.
Asante.
Usiamke sasa kufanya chochote.